Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم نتواصل بركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتواصل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. Naam, tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlani, Sharhu Dahlani. Kwangu mimi nusukha yangu ni ukurasa wa 17, 17, 17. Babu nati, huu ni mlango wa nati. Nati Kiswahili ni sifa. Babu nati, huu ni mlango wa nati. Nati ni sifa, sifa za kumsifu chenye kusifiwa. Annatu tabi'un lilmanuti, sifa zenye kufuata lilmanuti, sifa ni yenye kufuata lilmanuti, hicho kinachosifiwa. Sifa inafuata hicho kinachosifiwa. Fi raf'ihi, katika kurufaika kwake, sawa. Wa nasbihi, na kunasibika kwake. Wa khafdhihi, na kujurika kwake. Tumeelewana? Pia wataarifihi watankirihi, na umaarifa wake na unakira wake. Hiyo ndio sifa inavyokuwa. Sifa inaangalia hicho kinachosifiwa. Ikiwa ni nakira, sifa nayo itakuwa ni nakira, Yani anakusudia musannif, anakusudia shekhe mtunzi wa kitabu, sawa. Yani tabiu, kwamba sifa ni yenye kufuata, manuutahu, inamfuata yule mwenye kusifiwa. Fi raf'ihi, katika kurufaika kwake sifa. Inkana marufua, ikiwa manuuti nani ni marufua. Ismu ya kana hapo ni huyo manuuti, Inkana manuut, sawa, marufua. Pia wa fi nasbihi, na katika kunasibika kwake. Inkana mansuba, ikiwa manuuti uwe mwenye kusifiwa, ikiwa nini ni mwenye kunasibika. Wa fi khafdhihi, na katika kujurika kwake. Inkana mahfudha, ikiwa huyo mwenye kusifiwa amefanyaje, amejurika. Wa fi taarifihi, na katika umaarifa wake. Inkana maarifa, ikiwa nati, ikiwa manuuti ni nini, ikiwa manuuti ni maarifa. Wa fi tankirihi, na katika unakira wake. Inkana nakira, ikiwa ni nakira, sawa. Wadhalika fi nati alhaqiqi, na hiyo ni katika nati haqiqi. Kuna nati hakiki na kuna nati sababi, umeelewa? Hapa tunazungumza hakiki, Wa huwa rafiu, nati hakiki ni ile ambayo ina kazi, ina sifa ya kurufaisha limwamiri almanuut, dhamiri wa manuuti wake. Dhamiri wa manuuti wake anaweza kumfanyaje, kumrufaisha. Twaelewana? Manake ni nati, lakini nati yenyewe ina usifa wa ismul fa'il ama ismul maf'uli. Hiyo ndo natul haqiqi, Takulu kama Zaidun alakilu, amesimama Zaidi mwenye akili. Kwa akili ni ismul fa'il, inaweza ikafanya kazi kama kuna dhamiri hapo mbele, Irabu kama fi'lu madhi wa Zaidun fa'ilu marfu bidhammati dhahira wal aqilu nata li Zaidi, na aqil ni sifa ya Zaidi. Wa natul marfu, na sifa ya chenye kurufaishwa, sawa, marufuu, sifa hiyo nao urufaishwa. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya kurufaishwa kwake, adhammatu dhahira, ni dhuma yenye kudhihiri. Wa huwa tabi'u lilmanut, nao ni yenye kufuata chenye kusifiwa. Fi nini? Fi rafi wa taarif, kimemfuata katika kurufaika na taarif na kuwa umaarifa. Alaqilu imerufaika, alaqilu ni maarifa kwa sababu ya al, basi umeelewa, kwa sababu zaidi nini nayo, zaidi ni nini? Ni maarifa, Tumeelewana? Wa raaitu zaidan alaqila, nimemwona Zaidi mwenye akili. Wa irabu raaitu fi'lun wa fa'il wa zaidan maf'ulun bih mansubun bil fatati dhahira wal aqil natan li Zaid mansubun aidha bil fatati dhahira. Sawa. Fakad tabahu, hii akila imemfuata Zaidi, umeelewa? Fakad tabahu fi nasbihi wa taarifihi, imemfuata Zaidi katika kunasibika kwake na umaarifa wake, kama ulivyoona Zaidan aqila. Wa marartu bi Zaidin alaqil, nimemwona Zaidi mwenye akili. Wa irabu marartu fi'lun wa fa'il bi Zaidi alba'u harfu jarri, sawa. Zaidi majrurun bilba'i wal aqil natu lahu, na hiyo aqil ni sifa ya huyo Zaidi, majruru bil kasrati dhahira, imejurishwa kwa kasiri yenye kudhihiri. Fakad tabi'ahu, nayo imemfuata Zaidi fi khafdhihi, katika kujurika kwake, sawa, wa taarifihi, na kuwa maarifa kwake. Watakulu fi tankiri, utasema katika nati ambayo ni nati yenye nakira au kuwa nakira, jaa rajulun akilun wa raaitu rajulan akilan wa marartu birajulin akilin, zote hizo ni nati, sawa. Wa irabuka alladhi kablahu, irabu zake ni kama irabu iliyokuwa kabla yake tulioitia moja moja hapo. Fakatabia, imemfuata manuutahu, kile chenye kusifiwa au msifiwa wake, fil irab wa tankir, katika irabu na unakira vile vile. Sema walamma kana natu, na zamaa ilipokuwa nati, zamaa ilipokuwa sifa, taratan yakunu maarifa wa taratan yakunu nakira, wakati mwingine inakuwa ni maarifa, wakati mwingine sifa inakuwa ni nakira. Ilivyokuwa ni hivyo, shekha akaona bora atugusie vitu hivyo. Walamma kana natu, zamaa ilipokuwa sifa, taratan, mara nyingine yakunu maarifa, wa taratan yakunu nakira, na muda mwingine inakuwa ni nakira, sawa. Dhakara almusannifu, akataja mtunzi aksama almaarifa wan nakira, mafungu ya maarifa na nakira. Fakal walmaarifatu khamsatu ashiya, na maarifa ni vitu vitano. Walmaarifatu, na maarifa, khamsatu ashiya ni vitu vitano. Almaarifa, kuna maarifa ma yadulu ala muayyan, kuna maarifa yenye kudulisha juu ya muayyan. Walladhi dhakarahu almusannifu, na vile ambavyo au yale ambayo ameyataja musannifu, sawa. Khamsatu ashiya, khamsatu ashiya ni vitu vitano. Alawwal minha, cha kwanza kati vyavyo alismu alishara, ismu almudmar. Walladhi, na vile ambavyo dhakara almusannifu, amevitaja mtunzi, khamsata ashiya ni vitu vitano. Alawwal minha, cha kwanza katika hivyo vitu vitano, alismu mudmar ni ismu dhamiri, ndio maarifa mkubwa huyu. Wa madala la mutakallim, na dhamiri inayotajwa hapa ni ile ambayo imedulisha juu mwenye kusema, kama vile ana, umeelewa, wa mukhatabi kina anta, sawa, au ghaib au aliyembali kina huwa na hiya, Anta na anti, sawa. Takulu ana lilmutakallim, utasema ana ni makama hali pa mwenye kusema, ana lilmutakallim, kwa mwenye kusema. Tuelewana vizuri. Wa nahanu lilmutakallim wa ma huwa khairuhu, na ana na nahanu ni ya mwenye kusema, wa ma huwa khairuhu, akiwa pamoja nao watu wengine au mnaye mtu mwingine, au muadhim nafsahu, au mwenye kuitukuza kuikubwiza, mwenye kuifanya kubwa kuitukuza nafsi yake, au muadhim nafsahu, au mwenye kuitukuza nafsi yake. Ukileta kwa ismul maf'uli pia unaweza kusema au muadham nafsahu, au mwenye kutukuzwa nafsi yake pia. Wa anta, na anta lilmukhatab, mwenye kusemeshwa mwanamume. Wa anti lilmukhatabati, na anti ya mwanamke mwenye kusemeshwa. Wa antuma lilmukhatabaini, antuma ni ya wenye kusemeshwa wawili, hatuangalii jinsia. Wa antuma na antuma lilmukhatabaini ni ya wenye kusemeshwa wawili wowote wale. Wa antum lijamu'i dhukur, antum ni ya kundi la wanaume, almukhatabi na wenye kusemeshwa.
Wa antum lijam'i dhukur, na anti ya jam'i dhukur, antum ni jam'i dhukur, nyinyi almukhatabina, wenye kusemeshwa. Wa antuna, nyinyi wanawake, lijam'i linathi almukhatabat, ni ya jam'i, ni ya kundi la wanawake wenye kusemeshwa. Wa huwa lilghaib, na huwa ni ya aliye mbali. Wa hiya lilghaibati, na hiya ni aliye mbali mwanamke. Wa huma lilghaibaini, na huma ni walio mbali wawili. Wa hum lilghaibin, na hum ni walio mbali wengi. Wa hunna lilghaibati, huna ni walio mbali wanawake. Tumeelewana? Maarif kwanza linaanza ismul mudmar, ambao tumeanza na hizo hapo, ndio ismu dhamiri. Tumeelewana? Tunaendelea. Wathani, na ya pili, min aksami almaarifa, miongoni mafungu au mafungu ya maarifa, alismul alam, ni ismul alam, ismul alam. Na hau Zaidun wa Maka, mfano Zedi na Maka, jina lile linalotumika jina. Alawal alamu liman yakilu, Zaid ni jina la mwenye akili. Alam liman yakilu ni jina la mwenye akili. Wathani alamu lima la yakil, ya pili ni alam ya yule ambaye hana akili. Wathani alam, ya pili ni jina lima la yakilu, kwa yule ambaye hana akili. Wathalithu min aksami almaarifa, ya tatu katika mafungu ya maarifa, alismu almubham, ni ismu mubham, jina lenye kufitamana, jina lenye kufitamana. Nahau hadha wa hadhihi wa haulai, watu asmaul ishara yote yanaitwa asmaul mubham, yanatatiza. Maanake ibhamu nini? Shati ulete ufumbue kwa kule kuashiria kwa kidole, umeelewa vizuri, au kwa kumwelekeza macho, umeelewa? Lakini lazima ni kitu ambacho tutaka nini kuwekwa wazi, umeelewa? Ndio ismu ishara inaleta, lazima inaitaka kuwekwa wazi, ndio inaitwa ismu mubham, jina lenye kutatiza au lenye kufitamana, umeelewa? Usema hadha maanake ashiru kitu fulani kile pale, na ashiria ile simu, na ashiria ule mlimao, na ashiria ile biriani pale inayopikwa, umeelewa? Sasa hii kuweka wazi kwako kutumia hii fiili ashiru, umeelewa? Ndio kabla hujatumia hii fiili ashir ilikuwa ni ibham, ilikuwa ni kitu chemeaje chenye kutatiza, umeelewa? Tunakwenda ya pili, athalith min aksami almaarifa, tatu miongoni mwa mafungu ya maarifa, alismu almubham, ndio hadha wa hadhihi wa haulai. Wa hadha ismun, na hadha ni jina, yashmal, linaokusanya jamia asma'i ishara, majina yote ya ishara, wa asmaul mausul, na majina ya mausul ya kuungia maneno, nahau alladhi wallati walladhina. Wa yahsulu ta'yin, kunapatikana kuweka wazi au kuainika, kuainisha kwamba hiki ni hiki, hiki ni kipi, kuainishwa fi asmali ishara bil isharati lhisiya, kwa ishara ile ya kuhisi. Umeona haya mubham, umeelewa? Yanapata tayin ya kuainika, tukajua kwamba hii aya ni asmaul ishara, kupatikana ishara yenye kuainisha au yenye kuweka wazi. Tuelewana? Lakini wayasulu tayin, kunapatikana kuainisha fi asmail ishara, katika majina ya ishara, bil isharati lhisiya, kwa ishara ya kihisia ya wazi wazi. Fil asmail mausula, na katika asmail mausula inapatikana tayin kwa haya ni majina ya mausuli. Kwa nini? Biswila, kwa kupatikana ile swila. Nao ya alladhi, amekuja yule ambaye kama abuhu, kwa kupata kama abu tunajua kwamba hii alladhi nini ni ismul mausuli. Tuelewana? Arabiu min aksami almarifa alismu alladhi fihi alif wal lam. Ya pili, ya nne katika majina ambayo katika mafungu ya majina ya maarifa, umeelewa? Katika mafungu ya maarifa ni jina ambalo ndani yake fihi al-alif wal lam, pa ndani yake alif na lam. Nahau ar-rajul wal ghulam, mfano ar-rajul wal ghulam. Wal khamis min aksami al-maarifa, la tano katika mafungu ya maarifa, ma udhifa ila wahidi, ni ile jina ambalo limetegemezwa kwenye mojawapo min hadhihi al-arba, miongoni mwa majina haya mane ulioyaona. Na ghulami wa ghulamu Zaidi wa ghulamu hadha wa ghulamu alladhi qama abuhu Ghulamu rajuli, ghulami hiyo yeye mutakallim, wa ghulamu Zaidi, Zaidi ni alamu, wa ghulamu hadha, hadha ni ismu ishara, ndio ismu mubham. Wa ghulamu alladhi, alladhi ni ismu mausuli. Wa kama abu, hiyo ni swila yake. Wa ghulamu rajul, arrajuli hiyo tayari imeingiwa na nini? Al. Wa nakira, na nakira kamaliza maarifa, sasa anaeleza nakira. Wakati maarifa yaanza kesho, wasema imemalizika vipi sasa? Umeelewa? Wa nakira, tuna nakira, kullu ismin shai'i, ni kila jina lenye kuenea, lenye kujieneza lenyewe, fi jinsihi, katika jinsi yake, la yakhtasu bihi, hausiki kwa jina hilo nakira, wahidun, mtu mmoja, duna akhari, kinyume cha mwingine. Umeelewa? Wa nakira, tuna nakira, kullu ismin sha'i, ni kila jina lenye kuenea, fi jinsi, katika jinsi yake, la yakhtasu bihi, hausiki kwa jina hilo, wahidun, mmoja, umeelewa, duna al-akhar, kinyume cha mwingine, duna akhar. Yani anakusudia musanifu anna nakira, kwamba nakira hiya ismul mawdhu', ni jina lenye kuwekwa, almawdhu' lenye kuwekwa, alfardu, sawa, lenye kupwekeka, au nimevuka, lifardi ghairi, lifardi ghairi muayyan, ni ismu almawdhu' lifardi ghairi muayyan, ni jina lililowekwa kuwekewa kitu kimoja, ghairi muayyan, ambacho akikuainishwa, yoyote ni rajul, yoyote ataingia rajulun, yoyote, akiwa mweusi, akiwa mfupi, akiwa mrefu. Wasmu hiya ismu almawdhu, ni jina lililowekwa lifaridi ghairi muayyani, kwa tanzu, kwa kitu kimoja kisichokuwa chenye kuainishwa, nahau rajulin wa ghulamin, fala yahtasu bihi wahidun duna akhar, hausiki na jina hilo mmoja kinyume cha mwingineo. Hiyo sio nakira. Nakira lazima tuhusike sote, kila mmoja ni rajulun. Haya, watakiribuhu, na kuikurubisha akilini, meelewa? Watakiribuhu, na kuikurubisha kwenye fahamu. Nini maana ya nakira? Kiswahili Swahili, Kullu ma, ni kila ambacho swalaha dukhulu alif wal lam alayhi, kumeswilihi kuingiwa na alifu na lam juu yake, hicho chaitwa ni maarifa. Ukiondoa alifu na lam kinakuwa nini? Ni nakira. Watakiribuhu, na kuikurubisha nakira akilini, kullu ma, ni kila jina ambalo swalaha limeswilihi dukhulu alif wa lam, kuingiwa na alifu na lamu, alaihi, juu yake, nahau arrajul wal ghulam. Arrajul wal ghulam, baada ya kwanza zina koti hiyo la alifu na lamu, zaitwa nini? Ni maarifa. Ukiondoa alifu na lamu ukaleta tanwini, zinakuwa nini? Ni nakira. Yani anna arrajula wal ghulama, anakusudia musannif kwamba arrajula wal ghulama kabla duhuli alif wal lam, kabla ya kuingia alifu na lamu, alaihi, majuu yao, sawa, nakiratani, ni nakira, sawa. Lianna rajulan, kwa kwamba rajul yasduku, rajula inasidiki, ala kulli rajulin, juu ya kila mwanamume. Kila mwanamume ni rajul, hakuna mwanamume usi rajul. Lianna rajula, kwa kwamba rajula yasduku, linasulihi, ala kulli rajulin, wakadhalika ghulam, na vile vile ghulamu. Falama dakhalat la alif wal lam, zama ilipoingia alif na lam, taarafa, zikawa ni maarifa, sawa. Fakubulu dukhuli la alif wal lam, kule kukubali kuingiwa na alifu na lam, alamatu tankir, ndiyo alama ya unakira. Fakabulu dukhuli la alif wal lam, kule kukubali kuingiwa na alifu na lamu, sawa, ndo alama tankir, ndo alama ya unakira. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu kutakatana maini kwake alafu ametukuka, yeye anajua zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuelimishe ilmu ya manufaa, atujalie fahamu za mitume inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.